Hello, mimi ni Sidroth na nawakaribisha kwa ulimwengu wangu ambayo kwa hali ya asilia yasiyo ya kawaida. Mgeni wangu Paul Keith Davis alikuwa kwenye dirisha ambayo aliona umati wa malaika ambao walikuwa wametumwa ili waweze kuandaa kufanya maandalizi kwa ajili ya siku za mwisho za kurudi kwake Bwana wetu. Na kabla tufike kwa hayo, Paul, wakati ulikuwa na miaka 12 ulikuwa na uzoefu ambayo ilibadilisha maisha yako kabisa. Niambie kuhusu hayo. Hakika nilipokuwa na miaka 12 nilikuwa kwenye dirisha nikiangalia nje, nikaona wingu ambayo ilikuja na ikanijia na ikaanza kuniongelesha, ambayo haikuwa ya kawaida kwa vijana ambayo hawakuwa na msingi ya kanisa. Na nikauliza, wewe ni nani? Nikauliza swali hilo na akanijibu akaniambia ya kuwa mimi ni Mungu. Na kwa uzoefu hiyo Mungu akaweka kitu maishani mwangu, na nikakumbuka ya kuwa nilikuwa kijana mdogo ambayo nilikuwa bado naendelea kwa hali magumu, na nilikuwa na uzoefu wa aina hiyo. Na Mungu akaniambia hali ya kumjua ndani yangu na kumpenda, hata ingawa sikuwa nikimwelewa, sikujua maana ya kuokoka. Mtu angetoa kwako kweli ya kuwa Mungu alikuwa ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa. Na nikaanza kuomba kama kijana mdogo, maana nilijua ya kuwa yuko pale nje na alikuwa ananida. Na kwa wakati huo mizani ya kiroho yaliweza kuondolewa kwenye macho yako ili ukaweze kuona kwa yasiyoonekana kwa hali ya kawaida. Niambie mojawapo ya wakati ambayo malaika wa Bwana waliweza kukuonekania. Nakumbuka mwaka wa 2000 nilikuwa katika Carolina Kusini na bibi yangu walikuwa pamoja, na asubuhi niliona hali ya uzoefu. Mungu alinipeleka kiroho niweze kuona vitu fulani, na nikiwa katika chumba cha kulala na mke wangu akilala hapo, nikatizama nyuma ya ukuta ya chumba chetu na nikaona moto ambayo ilikuwa inachomeka. Nyuma ya moto hayo kulikuwa na mtu ambayo alisimama nyume, na alikuwa mtu mwenye miraba minne, na alikuwa na upanga kwa mkono wake wa kulia, na akainua upanga huo juu. Unasema ya kuwa alikuwa ndani. Woga ukakuingilia ama nini ili kufanya? Ndiyo, nilishikwa na uoga mara elfu, na ilikuwa hali ya uzoefu ambayo ilikuwa ni ya kuogopa sana katika maisha yangu, na nikamwangalia na akajitambulisha kama nahodha wa jeshi. Alimaanisha nini aliposema nahodha wa jeshi? Baada ya kuona malaika, tunamuona katika kitabu cha Joshua wakati alikuja kusaidia watu wa Israeli waweze kuchukua nchi ya agano na kugawa mali ya hao. Najua anatuambia kama watu wa Mungu ambayo tuko tayari na tuko karibu kugawa urithi wetu. Na unajua kuna hali ya kiroho ambayo ni makuu ambayo yanamiliki nchi hayo. Na Mungu anasema ya kuwa atawachilia wanajeshi ambayo watatusaidia ili tukaweze kupata urithi wetu. Paul, je, watu wanaweza kuwa tu na mizani ya kiroho inaondolewa katika macho yao na wanaweza ona, na anaongea katika hali ya kiroho. Nini ilifanya? Ndiyo, siku machache yaliyopita tulipokuwa tukiongea na roho huyo alijidhihirisha katika chumba changu cha kulala na Mungu aliniongoza. Hakuna kitu angefanya, kitu angenifanyia.
Na akasema kitu muhimu ya kuwa hakuna kitu anaweza kukufanyia. Alikuja kwa umbo wa nyoka aina ya kobra ambayo ni mfano kwenye Biblia. Na nyoka haiwezi kuchukua maono yako ambayo nimekupangia. Wacha nirudi kwa swali langu. Je, watu wa kawaida wanaweza kuona hayo makuu ya Mungu? Mimi naamini ya kuwa mtu yeyote ambaye akona roho wa Mungu anaweza kuona kwa ufunuo. Ufunuo wa tatu, wakati Yesu ananena na mataifa ya mwisho ambayo tunaishi kwa wakati huu, anawaambia ya kuwa na washauri ya kuwa utukuzwe kwa nguvu, na nasema ya kuwa muweze kuona. Nataka nipate zaidi ya hayo malaika za siku za mwisho, kusudi lao na jinsi tunaweza wasiliana pamoja nao. Tutarudi baada ya muda mfupi. Halo Sidroth, tukiwa na Paul Keith Davis. Paul alikuwa kwenye jengo na anasema ya kuwa mizani ya kiroho ilitoka machoni pake na kaweza kuona malaika. Niambie kuhusu malaika hayo na jinsi wanaitwa. Tuambie kuhusu malaika uliowaona na jinsi wanaitwa. Ilikuwa mwezi wa 10 2023 ambayo tulikuwa katika ibada na Dan rafiki yangu alikuwa anaongoza mkutano, na mimi nikatoka nje, na mimi na rafiki yangu tukaona watu ambao walikuwa kwenye ibada, na kwa hakika kitu ikanijia machoni na nikaweza kuona watu zaidi ya wale nilikuwa nikiwaona, bali niliona malaika ambayo walisimama nyuma yao kutoka kipande mwingine hadi upande mwingine. Kwa ujumla walikuwa kama fiti 7 kwa urefu, na walikuwa wamejengeka wakivaa mshipi ya dhahabu na walivaa vazi nyeupe. Walikuwa wa kupendeza, sio kama malaika wa vita. Na walisimama, na nikajiuliza moyoni mwangu kuwa hao ni akina nani? Na kwa muda mfupi niliambiwa ya kuwa ni Roho Mtakatifu ambayo wanasanya. Na sikuwa nimejua hayo, na nikaambia yule aliyekuwa karibu na mimi ya kuwa malaika ni sehemu wa kanisa wetu. Na niliposema haya, nilasoma andiko. Mimi ni mtu wa kusoma maandiko. Basi nikaangalia kwa maandiko katika kitabu cha Mathayo 13 sura ya 41 ambayo inasema ya kuwa Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka ufalme wake kila kitu kinachosababisha dhambi na watenda maovu. Basi na nilijua kwa kuwaona ilikuwa ni mwisho wa mavuno. Basi hayo ndio moja wao, ni mwisho wa mavuno, na haijalishi ya kuwa ni mwaka moja ambayo inafika na inaweza kuwa ni mwaka mmoja. Haya yanamaanisha nini kwako? Sijui majira, lakini kile ambacho najua ni ya kuwa mavuno ni fupi. Sijui ni miaka ngapi yamebaki, lakini najua ya kuwa tuko katika majira ya mavuno, kuwa mavuno yatafanyika kwa awamu mbili. Na naamini kwa ufunuo ambao Bwana alinipatia ya kuwa mavuno yatafanyika kwa awamu mbili. Na awamu wa kwanza ilikuwa ni kwa kusanya nafsi ambayo itafanyika, na hao ndio watakuwa wafanyikazi katika shamba. Basi tutaleta wafanyikazi tuweze kuwakuza, tuweze kuwafundisha na kuwashauri. Tukiwafundisha zaidi, na Bwana atakupa neema ili tukaweze kufundisha mazao hayo kwa miaka moja ama miaka 15, na kwa muda mfupi wanajeshi hao wa watu watawachiliwa ulimwenguni na wataweza kuleta mazao ambayo inatakikana. Wacha nikurudishe kwa mwaka 1999, na ulikuwa ukitizama sinema Niambie yale wazoea wakati huo. Wakati huo nilikuwa naanza kushika ushukani na nikitembea kwa kazi ambayo nilipewa, manake nilikuwa na hisia, sikuwa nimesikia kuhusu hata uvuvio na yale ambayo yalikuwa yanafanyika Oklahoma. Mungu akanipea vitu kadhaa kwa siku iliyopita. Basi nikafungua sinema hilo, na nilipoanza kuiangalia sikujua ya kuwa huduma huo ina iko, na nilipoanza kutizama huduma huo, Mungu alinifungua macho na nikaweza kuona ya kuwa Mungu aliniambia ya kuwa hii ni hatima ya kizazi chako. Na sikujua maana ya sinema hiyo, anamaanisha nini na hatima ya uzao wako. Yamaanisha kulikuwa na zaidi ya watu moja ambayo walikuwa watakuwa na karama. Ndiyo hakika, na tuko na sinema ya hayo, na kabla tushiriki hayo, niambie huduma iko vipi? Ndiyo, sikujua mengi kwa haya, lakini ninachojua ni ya kuwa alitembea kwa njia kuu, na wanahistoria wengi walikuwa na uwepo wa kiungu, na haijalishi ni mwanamke ama mwanaume, bali inahusu mtu ambayo anaweza kuwa chombo cha Mungu kutumia. Na basi haya yaliweza kufanyika, na kitu kimoja ambayo ilikuwa inaonekana kwa mikutano hayo ni nguvu ya uwepo wa Mungu, na Mungu mwenyewe akaanza kuhudhuria mikutano hayo, na anajua yale ambayo anafanya, anajua majina yao, anajua nini mbaya nao, hafai hata kuuliza. Wacha tuweze kutizama sinema hili ya kuwa uko na aina ya ugonjwa ya saratani ambayo iko kwa matiti yako. Ulipata hali ya ufunuo na ukawa na usumbufu wa moyo vile vile. Siku 3 yaliyopita ulikuwa kitandani ukaangalia dirisha yako. Je, hayo ni ukweli? Ndiyo, yote ni ukweli. Abdi Kamarakan, unatoka Cape Town, uko na ugonjwa wa saratani ambayo iko katika kinywa chako. Bali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, na katika jina la Yesu Kristo na kuweka huru. Je, uko hapa kwa ajili yako? Mtoto hapa anaumia na ugonjwa ya leukemia. Je, ni ukweli? Umesafiri kutoka magharibi kuja mashariki, umetoka Scandinavia ili uweze kuleta mtoto. Leta mtoto kwangu. Yesu Kristo, tunaweka mikono kwa mtoto huyu na uweze kumponya. Naweka mkono wangu kwa mtoto huyu. Shetani, wacha mtoto huyu, uhai ukuje kwa mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Halo, Sidroth hapa tukiwa na Paul Keith Davis. Paul, ulikuwa unatuambia wakati ulisoma mania na ulisoma vitu mingi sana zaidi ya hayo. Mbona ulifanya hayo? Unajua watu wengi sana ambao walikuwa katika kizazi kile na wengine wengi ambao walikuwa pamoja nao walikuwa wanaelewa baadhi ya huduma, na kitu kimoja ya dhahiri ni ya kuwa walitembea kwa uwepo wa Bwana, walitembea kwa nguvu wa Bwana wakiwa wanakomboa watu na walikuwa washindi. Basi kwa njia mingi unaweza ona ya kuwa wengi wa hao watu katika kizazi hilo, wengi wao hawakuwa wanaelewa huduma, lakini walikuwa mfano ya yale ambayo yalikuwa yanakuja. Je, unaweza sema watu 1,000 walikuwa wanahudumia kwa wakati huo? Naamini ya kuwa kutakuwa na watu wengi sana ambayo watakuwa na kiwango hiyo ya upako, na naamini ya kuwa huduma ya neno ya hekima ambayo ni neno inayoishi, neno ya ufumbuzi kwa Roho, na najua ya kuwa watu watapakwa na neno iliyo hai, na nikisema neno iliyo hai namaanisha Roho wa Bwana. Kwa Kiebrania wanaita Pursia, na hiyo ni uwepo wa Bwana ambayo unadhihirika, upako Wake Mungu kwa moyo wa watu, sio kuwafurahisha, bali ni kujua ya kuwa Mungu yuko na kukubali Mungu na kufumbua siri zake ambayo litashika nafsi yako. Niambie kuhusu hayo. Najua jinsi anayasema ya kuwa ni mfano ya yale ambayo yatakuwa, ya kuwa malaika wataunganishwa pamoja nasi tunapoendelea kuitimiza hali ya mwisho haya. Niambie kuhusu hayo. Basi kuna yule ambayo alikuwa mojawapo wa watu waliokuwa na nguvu sana katika nchi za kale, na alitembea katika mahali tofauti tofauti ulimwenguni. Wanasema ya kuwa akienda mahali popote watu wangehisi uwepo wa Bwana karibu maili 10, 15. Hayo yalitangazwa sio kwa vyombo vya habari vya Kikristo, bali ni vyombo vya habari vya watu wa dunia wasiokuwa Wakristo. Hayo yamenakiliwa katika vyombo vya ujumbe, vyombo vya habari vya watu wasiojua Mungu. Basi alikuwa na uzoefu kama kijana mdogo, na anasema ya kuwa akiwa katika huduma yake, na alikuwa na magumu, na anasema kwa nakala yake la kuwa kwa wakati alikuwa anaendelea na shughuli zake, na alipogeuka aliweza kuona Yesu Kristo, na akapiga goti akamuuliza, unataka nini kwangu? Mimi ni mwanamke. Na Mungu akamwambia Mungu, sijui neno lako. Na akamwonyesha kwenye ukuta ambayo kulikuwa na Biblia ambayo ilikuwa imefunguliwa, na anasema ya kuwa utukufu wa Bwana ilikuwa inatokezea hapo. Na anasema ya kuwa macho yake alipoona Biblia huo alielewa kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Na akasema, mbona? Akasema, Mungu ulinipa nguvu jinsi ulipeana wavuvi hayo, na miaka 44 wa miujiza bila kitu kingine kutendeka. Basi alikuwa anamwambia ya kuwa miujiza ambayo yalikuwa yakitendeka siku za kale ndiyo yale ambayo alikuwa nayo. Je, huo ndio sababu unawaita mfano ya vitu ambayo yatafanyika kwa siku hizi? Niambie kuhusu ufunuo ambayo uliona vile. Mojawapo wa ufunuo ya kushika sana ambayo Mungu aliniruhusu niweze kuona, na nikaona ya kuwa hali ya kung'ang'ana ilikuwa imeondolewa. Nikaona kifuniko na kifuniko kikatolewa, na nikaona mapepo yakitoka ndani ambayo yalikuwa yanaeleza yale ambayo yanatendeka, na mke wangu alikuwa anasikiza yaliyokuwa yakitendeka, na nikaona mapepo yakitoka kuzimu, na nikiwa katika chumba changu cha kulala, na nikaona wakifundisha na kueleza watu jinsi ya kutembea kwa hali ya kishindani. Je, kwa kuuliza tu, unaweza sema ya kuwa kuna wakati mapepo hayo yanajaribu kuomba kupitia kwa runinga zetu? Ni kweli kabisa, kweli kabisa. Na miujiza ambayo umeeleza, unaweza eleza wanafanywa waweze kusema mambo fulani kwenye runinga. Ndiyo, wanafanya hayo, mfalme wa ulimwengu wa kidunia, na wanajaribu kufunika kizazi hili ili kuona ukuu wa Mungu, na anatumia njia yote ambayo inawezekana na nguvu ambayo inatoka kwa maeneo la giza, na wanakujia watu ulimwenguni. Na basi baada ya hayo nikaona malaika toka mbinguni, na nikaona malaika wakidhihirika katika vyumba vya kulala vya watu kama siku za Paulo, na nikawaona wakifundisha watu kizazi cha mwisho jinsi ya kutembea kwa eneo la kiungu, na nikaona uongezeko Kati ya nuru na giza. Je, kuna wale ambayo hawamjui Mungu wangeweza kuyaona kwa dhahiri na wale ambayo hawakuwa wanajua Mungu? Hakika ni wakati ambayo tusipopanuka, watu wasipopanuka kwa mahitaji ya kizazi hiki. Niambie kuhusu malaika waliokusanyika. Niambie ni nini wanafanya. Makusanyiko wa malaika hao wanasema ya kuwa wametambua ya kuwa mavuno ni mengi sana. Baada ya hayo, kwa kighafla nilisikia sauti toka mbinguni ikiniambia, na wana wa nuru lazima wapanuke zaidi. Na nikaona malaika wakitoka mbinguni, malaika maalum wa kutengenezwa ambao wameandaliwa fundisha watu wa kizazi hizi. Na niliwaona wakiwa kwenye chumba cha watu cha kulala, jinsi walifanya na Paulo, jinsi walifanya na Peter. Na nikawaona wakianza kufundisha watu wa Mungu jinsi ya kuishi kwa utukufu wa Bwana ili waweze kuleta mazao. Na nikaona maongezeko ambayo yanafanyika kwa nuru na giza. Najua mtu ambayo huenda hajui Mungu anaweza ona kwa udhahiri. Sijaona uhusiano kama hayo. Na kwa wakati tusipojibu hayo, ikiwa watu wa Mungu hawatajibu kwa mahitaji ya kizazi hili. Niambie kuhusu hawa malaika na nini tunafaa kufanya nao. Malaika wamekusanyika na tunatambua ya kuwa mavuno ni zaidi ya uinjilisti. Kuna mingi ya muhimu cha kufanya. Kuna matayarisho ambayo yanaendelea ya watu ambayo wanafaa kuamka na kuchukua kazi kama Joshua, waweze kuchukua kazi ya Musa, kama Elisha alichukua kazi ya Elijah. Hii Biblia inasema kwa Mathayo 13 ya kuwa kuna vizuizi ambayo yako mbele yetu, lakini vizuizi hayo ni hatima yetu yaliyo ndani yetu. Wanatuzuilia ili tusiweze kutembea katika eneo kuu ya mwito wetu. Na anajua ya kuwa malaika hayo sasa itabidi waweze kuachilia watu ili watembee. Basi ya pili ni upako na matayarisho ya watu wa Mungu, upako wa nguvu, upako wa ufunuo, na basi wataweza kutembea kwa hayo kwa siku za mwisho. Na nimeona na kusikia ushuhuda ya watu ambao wanaachilia neno. Niambie kwa kifupi, na wakiwa pamoja na wazazi wake, tulipokuwa tukiomba kijana yao ambayo alikuwa katika hali ya madawa za kulevya na vitu zingine, na alikuwa tayari kuchukua kwa hatua ya kujipeana kwa hali ya giza. Na wiki 2 baada ya maombi yetu, wakasema ya kuwa bila kujua imetoka wapi, moyo wake uliweza kugeukia Mungu na akaanza kumtumikia Mungu. Sasa ombea watu kwa upako ambayo ni ya upako fiche. Bwana Yesu, sasa hivi kulingana na neno lako ulisema ya kuwa utatuma malaika wako wakusanya, tutayarisha kuandaa kwa siku za mavuno. Tunafanya hayo sasa hivi, tunaachilia malaika hayo waweze kuleta wana, waweze kuleta mabibi na mabwana na kutuacha kwa kusudi hili, ewe Bwana. Na naomba ya kuwa upako uweze kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.